Shalom, shalom wananchi wenzangu, na shukuru Mungu kwa sababu ya nchi yetu na masuala yetu ya amani ni jambo ambalo tunatakiwa tuzingatie sana, hasa msimu huu wa siasa. Ombi ambalo niko nalo kwa wananchi wenzangu na wale ambao tunashabikia wanasiasa ambao wanasimama kwa mirengo tofauti tofauti, kwamba wakati huu tumeona visa ambavyo vinazuka vya mtu ambaye anashabikia mwanasiasa huyu anaenda kwa mikutano ya mwanasiasa mwingine, na katikati pale anaanza kuvua vurugu na hata mwisho anaumizwa. Kwa hivyo ombi langu ninaomba kwamba kama wewe hushabikii mwanasiasa ambaye ameita mkutano, usiende pale kwa mkutano kwa sababu haukuhusu, na iwapo inakulazimu uende, basi enda na unyamaze, kwa sababu katikati la lile kundi ukionyesha utofauti utapigwa, utaumizwa, utauawa na maisha yako yataharibika, si vile ambavyo Mungu anataka. Kwa hivyo tudumishe amani katika mirengo yetu hii ambayo tunawashabikia, tudumishe amani. Enda kwa mkutano ule ambao unakuhusu, ambao haukuhusu tafadhali edha uangalie kwa runinga ama utulie nyumbani, uache wenyewe waendeleze, kwa sababu ukienda kuingilia kati na kuanza kushout chama chengine ambacho si kile ambacho kimeita mkutano, mpendwa, utaumia, utapigwa, utaumizwa, na sisi tunakuhitaji. Siasa zinakuja zitaenda, miaka 5 itakuja itaenda, lakini wewe tunakuhitaji, maana ni wa muhimu. Asante unapozingatia amani katika maisha yako.